Utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Tuingie katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nakaribia mafanikio makubwa katika maisha yako ya kazi. Mazi ipo katika nafasi nzuri ikikupa nguvu na uthabiti wa kushughulikia miradi iliyokwama. Tumia uongozi wako wa asili kuwahamasisha wenzako na utagundua kuwa mawasiliano yanaenda vizuri leo hii. Hata hivyo, kuwa mwangalifu katika mahusiano ya kibinafsi. Kutokuelewana kunaweza kutokea ikiwa kutakuwa na haraka katika mazungumzo. Chukua muda kusikiliza na kuonyesha huruma kwa wapendwa wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo si siku nzuri ya matumizi ya ghafla. Ni vyema kupanga bajeti yako kwa makini badala ya kufanya ununuzi wa kiholela. Afya yako inahitaji umakini. Hakikisha unalinganisha nguvu zako na muda wa kupumzika. Mazoezi ya kutafakari yatakusaidia kuwa na uwazi wa akili na utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni nyekundu na dhahabu. Nambari ya bahati ni 3, 8 na 17. Mafusho ni udi mweupe kwa kuongeza nguvu chanya. Manukato ni harufu ya mdarasini kwa kuamsha ari na ujasiri. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nguvu za sayari zinakuhimiza kuzingatia ukuaji wa kibinafsi na kujifunza mambo mapya. Nyota zinakuhamasisha kuchunguza mawazo mapya ambayo yanaweza kukupeleka kwenye fursa kubwa. Tafuta shughuli zinazokupa changamoto za kiakili kama vile kusoma vitabu, kuhudhuria kozi mpya au kushiriki mijadala yenye maana. Venus, sayari yako tawala, inapatana na Jupiter, hivyo leo ni siku nzuri ya kujumuika na watu wapya. Tafuta mikutano ya hafla ambapo unaweza kukutana na mtu atakaye kupanua mawazo yako. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako ya kibunifu yanaweza kukupa heshima kubwa, lakini hakikisha unazingatia uhalisia ili mawazo hayo yatekelezeke. Epuka matumizi yasiyo ya lazima. Leo ni bora zaidi kuweka akiba au kufanya mipango ya kifedha kwa muda mrefu. Katika mahusiano, onyesha upendo na shukrani kwa wapendwa wako. Ishara ndogo za upendo zinaweza kuwa na athari kubwa. Mazoezi ya mwili yatakupa nguvu mpya. Kutembea katika mazingira ya asili kutakusaidia kupata utulivu wa akili. Rangi ya bahati ni kijani na zambarau. Nambari ya bahati ni 6, 14 na 22. Mafusho ni manemane kwa utulivu wa akili. Manukato harufu ya vanila kwa kuimarisha mvuto wa asili. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo mapacha, utahisi msukumo wa kuimarisha uhusiano wako na wapendwa wako. Mwezi uko katika nyota yako ukikuongezea ujuzi wa mawasiliano na kukuleta karibu zaidi na wale unaowajali. Ni siku nzuri ya kurekebisha hali zilizopita na kufafanua kutokuelewana. Tumia uwezo wako wa mazungumzo ili kurejesha amani. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wengine ni muhimu. Kuwa na mtazamo wa wazi na sikiliza maoni ya wenzako. Mtazamo wako wa pande nyingi utathaminiwa sana. Mradi wa ubunifu unafaa kushughulikiwa leo. Huu ni wakati wa kuonyesha vipaji vyako vya kipekee hasa katika sanaa na uandishi. Kifedha siku hii ya leo, usifanye maamuzi ya haraka. Hakikisha unachambua kwa kina kabla ya kuwekeza pesa zako. Chukua muda wa kutathmini na kuboresha maeneo ambayo yanahitaji mabadiliko. Mazoezi kama yoga au kutafakari yatasaidia kuweka akili yako sawa. Rangi ya bahati ni bluu na fedha. Nambari ya bahati ni 5, 11 na 23. Mafusho ni mvuke wa mchaichai kwa kuimarisha umakini. Manukato ni harufu ya lavenda kwa kutuliza akili. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri ya kutathmini malengo yako na kuyaweka sawa na matamanio yako ya kweli. Sayari zinakuhamasisha kufikiri kwa kina na kupata mwangaza wa mustakabali wako. Huu ni wakati mzuri wa kuweka maazimio mapya, hasa katika maisha yako binafsi. Fanya mazungumzo ya kina na wapendwa wako. Intuition yako itakuongoza kutoa majibu yenye huruma na busara. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kujikuta katika nafasi ya kuonyesha ujuzi wako. Tumia fursa hii kufungua milango mipya ya maendeleo. Kifedha siku hii ya leo, ni bora kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuweka mipango ya muda mrefu. Ushauri wa kifedha unaweza kuwa na manufaa zaidi kwako leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia uwiano kati ya mwili na hisia zako. Maji yanaweza kukutuliza. Fikiria kuoga kwa utulivu au kutembea karibu na maji ili kupata utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni nyeupe na fedha. Nambari ya bahati ni 2, 7 na 16. Mafusho ni mbao ya sandal kwa kuimarisha utulivu wa moyo. Manukato harufu ya waridi kwa kuongeza utulivu wa kihisia. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo mpangilio wa sayari unaangazia mwingiliano wako wa kijamii. Mvuto wako upo juu zaidi, na hii ni siku bora ya kuendeleza mtandao wako wa kitaaluma na kutafuta fursa mpya. Fursa kubwa zinakungojea, hasa katika ushirikiano na miradi ya ubunifu. Hata hivyo, kumbuka kutenga muda wa kupumzika ili usijichoshe kupita kiasi. Katika mahusiano siku hii ya leo, asili yako ya joto na ukarimu itawavuta watu karibu zaidi. Kuwa tayari kupokea ushauri kutoka kwa marafiki au washirika wa kazi, kwani mtazamo mpya unaweza kukupa mwangaza wa kipekee. Kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji mpya au mipango ya akiba, lakini usikimbilie maamuzi bila uchambuzi wa kina. Afya yako itanufaika na mazoezi ya mwili kama vile kukimbia au kucheza dansi, kwani atakusaidia kuongeza nguvu na kuondoa msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni dhahabu na chungwa. Nambari ya bahati ni 1, 10 na 19. Mafusho ni udi wa kahawia kwa mvuto wa kifalme. Manukato ni harufu ya manemane kwa kuongeza nguvu ya uongozi. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nyota zinaonyesha kuwa leo ni siku bora ya kurekebisha ratiba zako za kila siku na kuweka mipango bora ya kazi. Mercury inakusaidia kuongeza umakini wako, hivyo unaweza kugundua njia mpya za kuboresha maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kuwa makini na maelezo madogo, kwani uwezo wako wa kuchanganua mambo utakuongoza kugundua fursa muhimu. Ushirikiano na wenzako unaweza kuleta mafanikio makubwa. Katika mahusiano siku hii ya leo, onyesha msaada kwa wapendwa wako kwa njia za vitendo, kama vile kuwasaidia au kuwapa maneno ya kutia moyo. Kifedha siku hii ya leo, hakikisha unakagua bajeti yako na kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Uwekezaji wa muda mrefu ni chaguo bora kwako leo. Afya yako itanufaika na mazoezi ya utulivu kama yoga au kutafakari. Rangi za asili zitakusaidia kuimarisha utulivu wako wa ndani. Rangi ya bahati ni kijani na kahawia. Nambari ya bahati ni 5, 12 na 21. Mafusho ni mvuke wa mchaichai kwa kuongeza umakini. Manukato ni harufu ya majani ya chai kwa kuweka akili safi. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nguvu za Venus zinakuhimiza kutafuta uwiano katika maisha yako ya kibinafsi na kazi. Katika kazi leo hii, uwezo wako wa kusuluhisha migogoro utakuwa wenye manufaa. Tumia haiba yako ya asili kuleta maelewano na kufanya maamuzi ya busara. Kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuchunguza uwekezaji mpya au kurekebisha bajeti yako ili kuhakikisha utulivu wa muda mrefu. Katika mahusiano siku hii ya leo, tumia muda na wale wanaokufanya uhisi amani. Mazungumzo ya kina na wapendwa wako yataimarisha uhusiano wenu. Afya yako itanufaika na shughuli zinazokufanya ujisikie huru, kama vile matembezi marefu au kusikiliza muziki wa kupumzisha. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari na fedha. Nambari ya bahati ni 6, 15 na 24. Mafusho ni udi wa waridi kwa kuongeza utulivu wa moyo.
Manukato ni harufu ya jasmine kwa kuongeza mvuto wa kimapenzi. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kutafakari na kufanya mabadiliko ya ndani. Mwezi unakupa msukumo wa kuachilia mizigo ya zamani na kuanza upya kwa mtazamo mpya. Katika kazi siku hii ya leo, tumia akili yako ya kimkakati kufanya maamuzi yenye manufaa kwa siku zijazo. Kujiamini na uthabiti vitakusaidia kufanikisha mipango yako. Kifedha siku hii ya leo, epuka maamuzi ya haraka na badala yake fanya uchambuzi wa kina kabla ya uwekezaji au kutumia pesa nyingi. Katika mahusiano siku hii ya leo, usiogope kuwa wazi kuhusu hisia zako. Uwezo wako wa kina wa kuelewa wengine utasaidia kuimarisha uhusiano muhimu maishani mwako. Afya yako itanufaika na shughuli za kutuliza kama vile kutafakari au kuandika hisia zako kwenye daftari. Rangi ya bahati ni zambarau na nyeusi. Nambari ya bahati ni 9, 18 na 27. Mafusho ni manemane kwa ulinzi wa kiroho. Manukato ni harufu ya pachol kwa kuimarisha mvuto wa ndani. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Desemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahamasishwa kuchunguza mambo mapya na kupanua upeo wako wa maarifa. Katika kazi siku hii ya leo, chukua hatua za kusubutu ili kufanikisha mipango yako. Usiogope kutoka nje ya eneo lako la faraja. Kifedha siku hii ya leo, kabla ya kufanya maamuzi makubwa, hakikisha umepima hatari zinazoweza kutokea. Katika mahusiano siku hii ya leo, shirikisha watu katika ndoto zako. Furaha yako na uchangamfu vitawafanya wengine wakuvutie. Afya yako itanufaika na mazoezi ya nje kama vile kupanda mlima au kuendesha baiskeli. Rangi ya bahati ni kahawia na kijivu. Nambari ya bahati ni 3, 12 na 21. Mafusho ni sandalwood kwa kuongeza mwamko wa kiroho. Manukato ni harufu ya tangawizi kwa kuimarisha nguvu ya mwili. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kupanga malengo ya muda mrefu na kujikita katika maendeleo ya kiutendaji. Katika kazi siku hii ya leo, tumia subira na weledi wako ili kuhakikisha hatua zako zinapeleka mafanikio thabiti. Kifedha siku hii ya leo, angalia uwezekano wa uwekezaji wa muda mrefu badala ya faida za haraka. Katika mahusiano siku hii ya leo, jenga mahusiano imara kwa kutumia muda wako wa kusikiliza na kuelewa wengine. Afya yako itanufaika na mazoezi ya nidhamu kama vile mpangilio mzuri wa usingizi na lishe bora. Rangi ya bahati ni bluu na nyeusi. Nambari ya bahati ni 4, 8 na 22. Mafusho ni udi wa mvinyo kwa kuongeza uvumilivu. Manukato ni harufu ya miski kwa kuimarisha utulivu wa ndani. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahamasishwa kuwa mbunifu na kutafuta mawazo yako ya kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, tafuta njia mpya za kutekeleza miradi yako kwa ufanisi. Kifedha siku hii ya leo, tumia maarifa ya kibunifu kuongeza vyanzo vya mapato. Katika mahusiano siku hii ya leo, fikra zako mpya zinaweza kuwavutia wengine. Afya yako itanufaika na mazoezi ya kutuliza kama yoga au kutafakari. Rangi ya bahati ni samawati na kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 7, 14 na 25. Mafusho ni udi wa minti kwa kuongeza ubunifu. Manukato ni harufu ya eucalyptus kwa kuongeza nishati. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ulimwengu wa kiroho na hisia zako unakuwa na nguvu zaidi. Mwezi unakupa mwangaza wa ndani ukikusaidia kuelewa hisia zako kwa undani na kuona mbali matarajio yako ya siku zijazo. Katika mahusiano siku hii ya leo, huruma yako inakuwa nguvu yako. Onyesha upendo na uelewa kwa wale walio karibu nawe, kwani uwezo wako wa kusoma hisia za wengine unaweza kusaidia kuleta amani. Leo ni siku nzuri ya kusuluhisha migogoro au kuimarisha uhusiano wa karibu kwa mazungumzo ya kina.
Kazi yako itanufaika na ubunifu wako wa asili. Ikiwa unahusika katika sanaa, uandishi au kazi yoyote inayohitaji mawazo mapya, basi huu ni wakati mwafaka wa kuonyesha vipaji vyako. Usisite kufuata ndoto zako, hisia zako zinaweza kukuongoza kwenye njia sahihi. Kifedha siku hii ya leo, epuka kufanya maamuzi makubwa haraka. Pima kwa makini faida na hasara kabla ya kuwekeza au kutumia fedha zako. Afya yako itanufaika na shughuli zinazokuweka karibu na maji, kama vile kuoga kwa utulivu, kuogelea au hata matembezi karibu na bahari au mto. Utulivu wa kimwili na kiakili utakusaidia kuhisi uwiano wa maisha. Rangi ya bahati ni kijani bahari na akua. Nambari ya bahati ni 2, 7 na 16. Mafusho ni sandalwood kwa kuongeza utulivu wa kiroho. Manukato ni harufu ya lavenda kwa kuimarisha utulivu wa kiakili. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.